Karibu ndugu mtazamaji wa Kipepeo Digital TV, utakuwa na mimi mtangazaji wako Devota Fides Kamara. Katika kipindi chetu cha leo tutakuwa na mada ya ufugaji wa nguruwe. Ngoja niingie mtaani ili tuweze kuongea na wafugaji wa nguruwe kuhusu mifugo hiyo. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, tumeshafika mtaani na hapa tumekutana na bwana mmoja anayejihusisha na ufugaji wa nguruwe ambaye anapatikana mtaa wa Dr. Mpango, kata ya Mnadani, jijini Dodoma. Ngoja atufundishe jinsi ya ufugaji huu. Kaka, habari za sasa hivi?
Salama, kwema.
Kwema, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo. Sisi leo katika kipindi chetu tumeongea hasa kuhusu mada ya ufugaji wa nguruwe. Tunaomba utuelezee nguruwe katika ufugaji wako unapitia changamoto gani?
Changamoto ni kama unavyoona kwenye ufugaji wa nguruwe kuna changamoto nyingi, especially kipindi cha changamoto unayopata kwenye ufugaji wa nguruwe kwanza ni wakati wa vipindi vya mvua. Kuzingatia watoto waga wanakufa sana. Kwa mfano mvua ikinyesha usiku, unakuta maji yanajaa kwenye banda, kwa unakuta vitoto vimekufa. Saa nyingine, afu changamoto nyingine, hawa nguruwe wakishazaa kuna tabia kulalia vitoto. Kwa hiyo ni changamoto hizo tunazokutana nazo kwenye ufugaji.
Unakuta wamelea tu vitu vinakufa.
Ya, vinakufa.
Katika ufugaji huko huu faida gani unazopitia hasa katika ufugaji wa nguruwe? Kwa sababu tunajua kuna mifugo mingi, ng'ombe, kuna mbuzi, lakini kwa nini wewe hasa umechagua nguruwe?
Nguruwe ana faida, nguruwe ana faida kwa sababu ukizingatia nguruwe kwa mwaka anazaa mara tatu. Kwa mwaka anazaa mara tatu, tofauti na ng'ombe. Tofauti na ng'ombe. Ng'ombe kwa mwaka anazaa mara moja. Na ukizingatia sasa hivi nguruwe wamepanda bei. Kitoto kimoja sasa hivi ni shilingi 80,000. Kwa Kitoto kimoja.
Kitoto kimoja shilingi 80,000.
Kwa hiyo kiashiria hapo kama amezaa vitoto 10 kwa shilingi 80 hapo elfu unakuwa na pesa nyingi.
Kama 800,000.
Ana faida nyingi. Kwanza anazaa mara tatu kwa mwaka, alafu faida yenyewe vitoto vinauzwa kwa bei nzuri kabisa.
Mtu akitaka kufuga ufugaji wa nguruwe anatakiwa afuate kanuni gani hasa ili kuweza kujihusisha na masuala ya ufugaji wa nguruwe?
Nguruwe kwanza ukitaka kumfuga kwanza inabidi uwe na moyo kwanza, uvumilivu. Kingine uwe na banda. Kama unavyoona nimejenga mabanda ya kutosha, uwe na banda.
Bana.
Kitu kingine kwa inabidi kuwajali. Kwa mfano kuwafanyia usafi, waweke wajenge mabanda ya kulia kama haya maboksi ya kulia haya kama unavyoona. Inabidi yajitegemee. Boksi la kulia lio peke yake na boksi la maji kama unavyoona lio peke yake. Alafu na usafi. Cha mwisho inabidi ukiingia kwenye sakata la ufugaji inabidi ukae karibu na daktari. Kwa sababu saa nyingine kuna magonjwa ambayo yanapata wanyama unakuwa huyajui. Kwa unamuita daktari na waangalia, kuna sindano, kuna madawa pia wanawapa. Kwa hiyo inakuwa hivyo, unakaa karibu na daktari basi. Yeah.
Asante sana kaka kwa kuweza kuelezea jinsi ya kufuga nguruwe na kanuni za kufuata. Hadi sasa ndugu mtazamaji, sina la ziada. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu kinachohusiana na ufugaji wa nguruwe. Natumaini umejifunza mengi, kanuni na sheria za kufuata ili uweze kufuga nguruwe kwa faida na wala si kwa hasara. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Devota Fides Kamara, tukutane wakati mwingine.